أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إلى آخر الآية. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa taufiki ya kuweza kuingia katika mwezi huu wa Jumada al-Akhira, mfungo 9, mwezi ambao mwanzo wake tu ambao ulikuwa ni jana mwezi 3, ulikuwa umegubikwa ni tukio kubwa katika historia, tukio ambalo hawatolisahau watu wanaompenda Mtume Muhammad, tukio ambalo hawatolisahau watu wanaokipenda kizazi cha Mtume Muhammad. Na tukio hilo ambalo lina riwaya mbili katika historia, riwaya moja mashuhur na riwaya nyingine sio mashuhura. Riwaya moja inasema tukio la kufariki binti ya Mtume Muhammad, tukio la kifo cha binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad. Inasema tukio hilo limetokea mfungo 8 Jumada al-Ula mwezi 13. Na nakumbuka baadhi ya ndugu zetu huku Afrika Mashariki, wafuasi wa Ahlul Baiti, wakikumbuka kifo cha Fatimatu Zahra, Fatima binti ya Mtume, kwa riwaya hiyo isiyokuwa mashuhuri. Na riwaya mashuhuri ni riwaya ya kwamba kifo chake ni mwezi 3, ambayo ilikuwa ni jana Jumada al-Akhira mfungo 9. Lakini wafuasi wa Mtume Muhammad, wafuasi wa kizazi cha Mtume, wakaona wao kuanzia mwezi 13 mfungo 8 mpaka kufikia mwezi 3 mfungo 9, waite haya masiku ni ayyamul Fatimiyya, ni masiku ya kumkumbuka binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Nikawahi kusema katika hutuba zangu zilizopita kwamba huwa najiuliza uliza kama mtu wa mwambao kwamba asli ya watu wa mwambao, taban sizungumzii mwambao iliyoingiliwa ni Uwahabi, ukaja ukawa unasema siku zote ni sawa. La, nazungumzia mwambao ambayo haikuathirika na Uwahabi. Naizungumza mwambao ya al-Islamu al-asil, naizungumza mwambao ya asli ya Uislamu. Watu wa mwambao Muharramul Haram, mfungo nne, asli yao hawaozani, hakuna ndoa. Watu wa mwambao, hiyo ndiyo asili yao. Mfungo nne hakuna ndoa. Lakini katika mwezi wa Safar vile vile kwa watu wa mwambao hakuna ndoa. Lakini mfungo nane vile vile kwa watu wa mwambao asli hakuna ndoa. Sasa sababu ni nini? Wazee wetu wa mwambao sababu huenda wakashindwa kuielezea, lakini dhana yangu wa dhannu al-almaiyu ilmun, kwamba mfungo nne asli ya mwambao hakuna ndoa, kwa sababu mfungo nne ni kipindi alichouawa kikatili na kinyama mjukuu wa Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad, Sayyiduna al-Husayn ibn Ali ibn Fatima salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na mfungo tano kwa dhana yangu, wa dhannu al-almaiyu ilmun, kwamba mfungo tano sababu ndiyo mwezi aliyofariki ashrafu khalqillah, akmalu khalqillah, afdalul bashari ala al-ardi qatibatan, akramul insan. Mfungo tano mwezi wa Safar ndiyo mwezi aliyofariki kiumbe bora kuliko kiumbe yoyote, mtu twahara kuliko mtu twahara yoyote, mtu aliyekamilika kuliko yoyote, ambaye ni nani? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lakini na mfungo nane kuna nini? Mbona hakuna ndoa kiasili ya watu wa mwambao? Aha, dhana yangu ambayo inapatia kwa asilimia kubwa mfungo nane ni hii riwaya kwamba binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra, Fatimatu al-Batul, almar'atu al-kamila, mwanamke aliyekamilika, mmoja katika wanawake bora duniani, amefariki katika mwezi huo. Huenda kukosa sherehe mwambao wetu, kukosa ndoa ni kwa sababu ya kifo cha binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo masiku haya tuliyonayo bado tunaishi kifo cha Bibi Fatima binti ya Mtume. Bibi Fatima, tukijaribu kuangalia maisha yake mafupi pamoja na baba yake Mtume Muhammad, moja katika jambo kubwa tunalolisoma, mahusiano yaliyokuwepo kati ya Bwana Mtume na binti yake na muamala aliyokuwa akiuonyesha Mtume Muhammad na Fatima au kwa Fatima, ni ishara kubwa na dalili kubwa ya Uislamu unavyomwangalia mwanamke na unavyompa daraja kubwa mwanamke. Tukiangalia muamala wa Bwana Mtume na Fatima, nadhra Mtume alivyokuwa akimwangalia Fatima, hishma na tabadulul ihtiram, kuheshimiana Fatima alivyokuwa akimuheshimu Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad fil muqabil, hishma na ihtiram aliyokuwa akionyesha kwa Bibi Fatima ni dalili tosha na dalili ya nguvu ya Uislamu unavyomwangalia mwanamke, daraja yake na kima chake na thamani yake. Na kana kwamba muamala wa Mtume Muhammad na Bibi Fatima na maneno aliyoyazungumza mengi kuhusu Fatima, Mtume alitoka kutaka kuondoa moja zile shubuhati nyingi zilizoko ndani ya Uislamu. Za kwanza, kumuhisabu ya kwamba mwanamke ni makhluqun thanawi, mwanamke ni kiumbe nambari mbili, kiumbe cha kwanza kabisa chenye thamani na chenye ubora na chenye kima ni mwanamume. Mwanamke huyo ni daraja la pili, kama nadhra ya Mayahudi ilivyokuwa. Mwanamke alikuwa daraja la mwisho na daraja la pili, mpaka ilikuwa haruhusiwi kuingia msikitini. Kwa nini? Kwa sababu ni makhluqun thanawiyun, haruhusiwi kuingia msikitini, haruhusiwi kufanya ibada mahala wanapofanya ibada watu wanaume. Na ndiyo maana Nabiyullah Zakaria alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika malezi yake na Maryam, alipokuja kumpata Maryam yuko ndani ya msikiti, wanaume wanaswali na Maryam amesimama na yeye anaswali. Lilikuwa zito mno kwa Zakaria. Akamuuliza Maryam, imekuwaje umeingia msikitini? Maryam akasema kwamba nimepokea amri ya kwamba niende msikitini nikaswali. Mungu ametuelezea tukio ndani ya Qur'an, amelitaja akimzungumza Maryam. Maryam, swali kwa ajili ya Bwana wako, sujudi na urukui, katika Qur'ani tukufu. Lakini si Uyahudi tu ulikuwa ukimuona mwanamke ya kwamba ni makhluqun thanawiyun na kwamba ni kiumbe, si kiumbe asilia, bali hata juzi utawala wa Uingereza kipindi cha King Henry alikuwa Waingereza wakiamini kwamba mwanamke ni najisi, na mwanamke Uingereza iliyotawala dunia na mahala panapotengenezwa siasa ni mpaka juzi mwanamke ndiyo ameruhusiwa kupiga kura. Mwanamke alikuwa haruhusiwi kupiga kura. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni makhluqun thanawiyun, si kiumbe wa kawaida. Lakini si hivyo tu, lilileta athari hilo kubwa hata kwenye makabila yetu ya huku mwambao na pwani. Watu wa pwani wao hususan wale wanaoishi mubasharatan huko nyuma, kulikuwa na mtazamo vile vile, unapokwenda baharini ukakutana na mwanamke kabla ya kuingia kwenye dau au kwenye ngalawa, Basi kwenye huu msafara wewe huwezi ukavua ukarudi na samaki. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni makhluqun thanawiyun, ni kiumbe, si kiumbe cha kawaida. Sasa ukijaribu kumsoma Mtume Muhammad na mahusiano yake na muamala wake na Fatimatu Zahra, lilikuwa ni darasa la kwamba hivyo mnavyomfikiria mwanamke, la, si hivyo. Moja ni hii sharaf, kipindi Sayyiduna Muhammad yuko katika kitanda na maradhi yake ya kifo, Fatima akaja kumsemesha. Alipomsemesha Fatima akaanza kulia. Baada ya muda akasemeshwa tena, Fatima akaanza kufurahi na kucheka. Alipotoka pale, Ummul Mu'minina Aisha, mke wa Mtume Muhammad, alikuwepo, akamwambia umeambiwa nini? Akamwambia Ummul Mu'minina Aisha, siwezi kuzungumza siri ambayo nimeambiwa mpaka baba afe. Na baada ya kufa Ummul Mu'minina Aisha alimuuliza, hebu tueleze siku ile ilikuwaje? Akamwambia pale aliponong'oneza Mtume nikalia, aliniambia kwamba siku zangu za kuishi duniani zimefika na muda sio mrefu nitakufa. Kwa hiyo nikalia baba aliponiambia kwamba atakufa. Pale nilipocheka aliniambia, je, unajua nafasi yako katika wanawake duniani? Akamwambia siitambui. Akamwambia, wewe nafasi yako ni sayyidatu nisail alamin, nafasi yako ni sayyida, wewe ni bibi, wewe ni mama, wewe ni kiongozi, wewe ni msimamizi wa wanawake wa dunia. Nikamuuliza baba, nafasi ya Mariamu itakuwa iko wapi? Aha, virozo na maajabu. Akaniambiaje? Akaniambia, wewe ni sayyidatu nisail alamin min alawwalina wal akhirin,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wewe ni bibi, ni mama, ni kiongozi, ni msimamizi, ni mbora wa wanawake wote duniani, minal awwalina wal akhirin, kutoka mwanamke wa kwanza mpaka mwanamke wa mwisho. Hili likanifanya nitabasamu, likanifanya niweze kufurahi. Kwa hivyo muamala, kumbe wako wanawake waliokamilika na wanaume daraja hilo hawajafika. Wanawake hao mmoja wao ni Maryam, Maryamul Muqaddasa, mama yake Isa alayhi salam. Katika wanawake hao waliokamilika ni Asiya bintu Muzahim, mke wa Firaunu. Katika wanawake hao ni Khadijatul Kubra, ummul mu'minina wal mu'minat salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni mwanamke aliyekamilika katika wanawake hao, na mbora wao mwenye daraja kubwa kuliko hao wote ni Fatimatu Zahra, sayyidatu nisa'il alamin. Kwa hivyo muamala wa mama huyu ambaye tunakumbuka shahada yake, tunakumbuka kifo chake, Tunakumbuka muanat, matatizo aliyokumbana nayo mpaka kufa kwake. Tunayakumbuka masiku haya tuliyokuwa nayo. Lakini nikiacha jambo la kwamba mahusiano ya Mtume Muhammad na Fatimatu Zahra yanatuonyesha namna gani thamani ya mwanamke na daraja la mwanamke, na mwanamke sio hivyo tunavyomuelewa sisi tulivyoelekezwa ni umagharibi, ya kwamba mwanamke ni makhluqun thanawi. La, bali mwanamke ni kiumbe wa kawaida kama vile mwanamume. Na mtazamo wa kimagharibi ni mtazamo ambao umetengeneza mazingira dhahiri yake ukiangalia kana kwamba mtazamo wa magharibi ni mtazamo wa kumnyanyua mwanamke, bila aksi ni mtazamo wa kumshusha mwanamke. Na ndiyo maana katika Uislamu ukamweka mwanamke, ukamuhafidhi, ukampa thamani, ukampa kitu kinachoitwa hijab kwa ajili ya hifadha yake na thamani yake na kima chake. Masiku haya ni masiku ambayo tunamkumbuka mama huyu, tunamkumbuka bibi huyu, na kubwa ambalo ni darsa muhimu ya kuisoma katika maisha ya Bibi Fatima ni darsa muhimu ya mafanikio ya ndoa, ndoa iliyofanikiwa katika ulimwengu na katika dunia na katika maisha. Moja ya ndoa hizo duniani ilikuwa ni ndoa ya Bibi Fatima na al-Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ni ndoa iliyogubikwa ni watu wawili waliopendana, watu wawili walioelewana mno, watu wawili waliosikizana mno. Na ndiyo maana unampata Amirul Mu'minina Ali hakumsahau Bibi Fatima katika maisha yake. Kinywa chake kilikuwa ni kinywa kilichokuwa kikimwenzi Fatima na kumtamka Fatima. Na utaona baada ya kufa Bibi Fatima maneno mazito aliyokuwa mwenyewe Ali akiyatamka. Katika maneno hayo alikuwa akitamka akisema, la khaira ba'daki fil hayati wa innama abki makhafata an tatula hayati. La khaira ba'daki, hakuna kheri baada yako wewe Fatima kuondoka duniani, hakuna kheri ya kuishi. Wa innama abki makhafata an tatula hayati, lakini naishi na nalia, kinachoniliza naogopa huenda nkaishi muda mrefu zaidi baada ya wewe kuondoka duniani. Kuonyesha upendo na maelewano ya hali ya juu, kama mafanikio yale yale ya ndoa ya Mtume Muhammad na Khadija. Mwenyewe Mtume mpaka anakufa kwenye kinywa chake Khadija atoki kwenye mdomo. Anapofanya jambo anasema waalikeni watu wa Khadija. Anapochinja sadaka anasema wapelekeeni sadiqatu Khadija. Na mwenyewe anasema Mungu hajanipa mke kama vile Khadija. Baadhi ya wake zake wivu ulipowajia wakasema kwamba Khadija alikuwa mtu mzima, alikuwa, akasema Mungu hajanipa kama Khadija. Ara ilala dunya alayya kathira wa sahibuha hatta almamati alilu likulli ijtima'in min khalilain firqa wa kullu alladhi duna alfiraqi qalilu wa inna iftiqadi Fatiman ba'da Ahmada dalilun ala alla yaduma khalilu. Maneno ya Ali kuishiria upendo na maelewano makubwa yaliyokuwepo kati yake yeye na Bibi Fatima. Watu wawili Wanaopendana na kuelewana hata wakae pamoja miaka mingapi, lakini iko siku wataachana, mmoja atamuacha mwenzake. Na mimi kumkosa Fatima baada ya kumkosa Mtume Muhammad, dalilun ala alla yaduma khalilu, ni dalili ya kwamba watu wanaopendana hawezi kuishi milele. Mwenyewe Ali baada ya kumtia kaburini Bibi Fatima na kufukiwa mchanga na kusawazishwa kaburi lake na kutotambulika kaburi lake mpaka leo amezikwa wapi binti ya Mtume. Na ni moja ya jambo la kujiuliza kwa Waislamu wanaopenda kizazi cha Mtume. Masharifu wanajulikana walipozikwa ni wapi, watoto wa Mtume wanajulikana walikozikwa ni wapi. Karibu na mipaka ya Afghanistan amezikwa mjukuu wa Mtume Ali ibn Musa Ridha, aliyetawassal kwake na kwa ndugu yake Habibi Umar bin Sumait katika tawasuli yake maarufu aliyotawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiingie moto. Habibi Umar katika tawasuli yake hili anatawassal na wajukuu hao wa Mtume, ilahi bizaini alabidina tawassuli litakshifa anni dhurra kulli baliyati. Anakwenda mpaka anatawassal, ilahi biluraidhi waridha, natawassal kwa Uraidhi na Ridha. Uraidhi Aridha amezikwa karibu na Afghanistan. Fatima bintu Musa al-Kadhim amezikwa Qum. Ali ibn Abi Talib yuko Najafu al-Ashraf Iraki. Abu Abdullah al-Husaini yuko Karbala. Hasan al-Mujtaba yuko pale Madina. Zainul Abidin Muhammad al-Baqir wote wako Madina. Sayyiduna Muhammad yuko ndani ya msikiti amezikwa. Binti ya mtume wenu amezikwa wapi? Ni swali hili litakuna vichwa vya wasomi katika historia. Ali baada ya kulisawazisha kaburi la mkewe na kipenzi chake, machozi yakawa yanamtoka yanamtirizika, akaelekea kibla, akamwambia Mtume, assalamu alaika ya Rasulallahi anni, Mtume, amani iwe juu yako ewe Mtume wa Mungu kutoka kwangu na kusalimia. Assalamu alaika an ibnatiki wa zairat, an ibnatika wa zairatik, amani iwe juu yako kuhusu binti yako na huyu mtu ambaye leo amekuja kukuzuru wewe. Walbaitati fi thara bibuqatik, na Fatima na Zahara ambaye leo amelala chini ya mchanga. Ya Rasulallah, na kupelekea salamu, binti yako leo nimemzika, nimemweka chini ya mchanga. Assalamu alayka ala ibnatik wa zairatik walbaitata fi thara bibukatik walmukhtari llahi laha sur'atan lihaqi bik. Haraka baada ya wewe tu kuondoka duniani, masiku hayakupita mingi, ameondoka duniani akakufuata wewe. Qala ya Rasulallah an safiyatika sabri, ya Rasulallah, binti yako alishindwa kuvumilia, subra yake ilikuwa ndogo baada ya wewe kuondoka duniani kwa kukukosa wewe, hakuishi muda mrefu. Wa afa an sayyidati nisai lalamina tajalludi, ya Rasulallah, baada ya wewe kuondoka duniani, mashakil na huzni na matatizo ndiyo yaliyomuandama katika maisha yake. Lakini ya Rasulallah, illa anna fi taasili bisunnatika fi firqatika mawdi'a ta'azzi, ya Rasulallah, Roho yangu inatulizana kila ninapofikiria kwamba uliondoka wewe kwanza duniani kabla ya Fatima. Falaqad wasattuka fi malhudati qabrik, ya Rasulullah, wewe ulipokufa nilikuchukua mimi mwenyewe nikakukamata nikakuweka mwanandani. Baada an fadat nafsuka baina nahri wa sadri, baada ya roho yako ya Rasulullah, baada ya nafsi yako kufariki ukiwa uko mikononi mwangu nimekubeba. Waghamadtuka biyadi, nikakuziba macho mimi mwenyewe. Watawallaitu amraka binafsi, nikakukosha mimi mwenyewe. Bala wa fi kitabillahi an'ama alqabul. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndani ya Qur'an kuna maneno mazito yanayotufanya tusubiri na kuvumilia. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qad isturji'atil wadi'a, ile amana uliyonikabidhi ya Rasulullah, isturji'at, amana yako leo nimekurudishia. Sayyiduna Muhammad siku alipomuozesha Bibi Fatima akamwambia Ali, mkamate Fatima mkono. Mtume akaweka mkono wake kati yao akawaombea Mungu, akamwambia Ali, na kukabidhi Fatima ni amana, wende ukaitunze amana hii. Ali siku ya jana amemzika Fatima na kaburi lake akalifanya sawa lisijulikane, na Baqia akenda akatengeneza makaburi yasiyopungua 6 mapya ili pasijulikane ni wapi yamezikwa Fatima. Anamwambia Mtume, kad isturji'atil wadia, ile amana yako nimekurudishia. Wa ukhidhatir rahina, ile rahani ulionikabidhi sasa rahani hii imekusha chukuliwa. Amma huzni fasarmadun, huzni yangu kuhusu Zahara fasarmadun, huzni yangu itaendelea milele. Wa amma laili famusahadun, usiku nitakesha, nitakuwa sipate usingizi, kila nikikumbusha maisha yangu, nikikumbuka maisha yangu na Fatima na Mtume sintosahau. Amma huzni fasarmadun wa amma laili famusahadun. Ya Rasulallah, sar'ana ma farraqa Allahu bainana, muda si mrefu baada ya wewe kuondoka duniani Mungu ametutenganisha. Sar'ana ma farraqa Allahu bainana wa ila Allahi ashku, kwa Mwenyezi Mungu ndiyo nalalamika kwa lolote lililompata Zahara katika maisha yake. Wasatumbiuka ibnatuk bitadafuri ummatika alayya wa ala hadmiha haqqiha, binti yako atakueleza kilichotokea baada ya wewe kuondoka duniani. Wassalamu alaykuma ya Rasulallah, salama muwaddi'in la saimin wala qal, amani iwe juu yako Mtume, amani iwe juu yako Fatima. Salamu za kuaga za mtu ambaye hachoki kubakia katika kaburi la mpenzi lake. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من أولاد الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين وأقيموا الصلاة.